Mara ya mwisho Kenya ilishiriki katika mashindano ya dunia ilikuwa ni mwaka 1996 nchini Afrika Kusini. Na licha ya Kenya kutamba katika kanda hii ya Afrika Mashariki, ni nchi za asili ya Kiarabu zinazosifika sana katika mchezo huu.
Ni uhusiano yao na serikali yao ambayo inawatolea chochote kile wanataka kufanya, wanaenda. Na pia sana sana nchi za Kiarabu wana ligi yao ambayo wanacheza huko Arab.
Mwaka jana Kenya ilipoandaa mashindano ya kanda ya Afrika, wenyeji walitoa taji la jumla. Japo wakati huo nchi kadhaa zilizipa mashindano haya kisogo. Walakini huku ikiwa zaidi ya miongo miwili tangu Kenya kushiriki katika mashindano ya dunia, Kenya sasa ina nafasi mwafaka ya kufuzu kwa mashindano haya.
Inalingana na vile mtu ana perform, vile mtu anacheza. Tunaangalia huyu anaweza sikiza mwalimu, huyo ataweza badilisha, kiambia badilisha kitu fulani.
Licha ya wengi kujitokeza hapa, ni 15 pekee watakaoelekea Rabat kutokana na changamoto za ufadhili, jambo linaloonekana kukithiri kwa mchezo huu.
Tunategemea sana serikali, hatujapata maadhimu wote nje ambaye anaweza saidia pia ili kupeleka hii timu ili tuonekana pia tunakuja sasa.
Mashindano haya ya Afrika yanatumiwa kuteua wale watakaoshiriki katika mashindano ya dunia nchini Ufaransa, na Kenya inatarajia upinzani mkubwa kutoka katika mashindano haya ya kufuzu. Licha ya Kenya kuendelea kutia fora katika mashindano haya ya kanda hii, haina budi la kujitosa katika mashindano haya hadi ndiposa wajue kweli kama wamekolea. Aidha, mashindano haya yataboresha viwango vya mchezo huu hapa nchini, kwani kutembea kwingi kujifunza mengi. Hassan Juma, KTN Michezo.